Hello vipenzi, habari gani? Ehe, leo tupike kachori za viazi, kachori tamu nzuri na zenye muonekano mzuri kama huo, na bila kutumia mahitaji mengi, mahitaji kila mtu ambaye, yani kila mtu anaweza kupika kwa sehemu yoyote pale alipo. Kabla ya hapo, naomba unisaidie kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Utakapo subscribe katika channel yangu, utakuwa wa kwanza kupata video zangu kila ambapo nitaweka video mpya. Tuone mimi nilipikaje mpaka nikapata muonekano mzuri kama huo, na kachori zangu zilikuwa tamu zinanukia balaa na nilienjoy kwa kweli. Hapo nilikuwa na viazi vyangu, viazi mbatata vile, nimevimenya vizuri. Weka chumvi, weka maji kiasi, usiweke maji mengi, weka maji kiasi, weka kwenye sufuria, then uende ukavichemshe mpaka viive, ila hakikisha haviivi sana, ni mpaka vikarojeka, hapana. Vikishaiva weka kwenye bakuli ambalo wewe, yani weka kwenye chombo ambacho wewe utakuwa comfortable kumash kama hivyo, yani kuponda ponda kama hivyo. Mimi niliweka kwenye bakuli kama hiyo, weka kwenye chombo chochote, hata ikiwa kwenye sufuria, mradi tu uwe na uhuru wa kuvibonda bonda hivyo na vikatoka vizuri. Kwa hiyo tunaendelea sasa kuviponda ponda hivyo viazi ili vyote viwe kitu kimoja, vitoke katika ile hali ya udungurushu, viwe vyote katika, yani kama hivyo unavyoona, viwe vyote ni vipondeke. Mimi nilianza kupondea na ile upawa, nikaona hapa sitotoboa. Kwa hiyo nikaendelea kuponda na hiyo msukumio wa chapati. Unaweza kuponda kwa nanili ule mche wa kitunguu, unaweza ukaponda kwa mwiko, unaweza ukaponda kwa upawa, unaweza ukaponda kwa kijiko, ni vile wewe ambavyo unapenda au kitu gani ambacho upo nacho hapa, mradi tu vipondeke. Na hakikisha unavyoviponda vinakuwa vya moto bado. Yaani ukiviponda vikiwa vishapoa vinatoka bado na madonge madonge, havitolainika vizuri. Hakikisha pale ukishavitoa tu jikoni, mwaga yale maji, kwa sababu lazima yatakuwa na maji. Usiache mpaka maji yakauke, vitarojeka. Mwaga yale maji. Ukishamaliza kumwaga maji, chuja. Yaani ukishachuja yale maji, viazi vinavyobakia vikavu, then ufanyaje? Uanze kuviponda hivyo vikiwa vya moto, vile vinafuka moshi kabisa, ndo mchanganyiko wako utakuwa vizuri zaidi. Kwa mimi nikaendelea kuponda ponda hapo kama mnavyoona, si unaona? Nikaendelea kuponda hapo taratibu. Hakikisha unaponda vizuri, vinalainika vyote, yani vyote vinakuwa ni kitu kimoja. Kama hivyo unaona hamna madonge madonge. Ukiona bado yapo madonge madonge, wewe endelea kuponda. Sijui unanielewa, unaona vyote vimeshikana, hamna kiazi ambacho kipo dungulushu hapo. Viazi vyote vimekuwa laini na ni kitu kimoja. Ukiona bado endelea. Mimi nikaona mara kama vile bado nikaendelea kuweka hapo sawa sawa kidogo. Unaweza kama nilivyosema, unaweza kutumia kitu chochote. Unaweza kutumia upawa, mwiko, sijui kijiko, mradi tu mchanganyiko wako upate kupondeka vizuri. Mimi nilitumia vitu kama hivyo nilivyokuambia, na kila mtu naona, yani nahisi kila mtu anavyo nyumbani kwake. Ukikosa kabisa hata mwiko unaweza ukatumia. Kwa hiyo tuende hapo kwenye step nyingine inayofuata, tunaenda kukatakata viungo vyetu. Mimi nikakata hiyo ni hoho hapo na ikatakata, pembeni nina kitunguu maji pamoja na carrot. Mimi nimeonyesha hivi jinsi ninavyokatakata. Inatakiwa ukate vidogo vidogo, usikate makubwa makubwa. Ukisema ukate maviungo makubwa makubwa, unapotengeneza ile duara yako ya kachori, kitunguu kikuwa kikubwa au hoho ikiwa kubwa itavurugika, ikichomoka hapa itavurugika, mwisho wa siku viazi vitavurugukia kwenye mafuta, haitakuwa rengo. Kwa hakikisha unakata vidogo vidogo kama vya kwangu hivyo, au ukizidisha sio mbaya, maana hapa tunachokihitaji ni harufu na ladha nzuri. Kwa hapo kama unavyoona nilikuwa na kitunguu maji changu cha kutosha, carrot pamoja na hiyo hoho, vyote nimevikata katika shape ndogo ndogo, na hiyo carrot nimeikwangua, yani nimeisaga vizuri. Hivyo vitu vyote naenda kuweka kwenye ule mchanganyiko wangu wa viazi ambavyo nimeviponda ponda. Hapo sasa naenda kuweka mchanganyiko wangu vyote kwa pamoja, naenda kuweka hiyo hoho, carrot pamoja na kitunguu. Vipimo kutokana na viazi, wingi wa viazi vyako na wingi ambao yani wewe unavyopendelea. Ukipenda wewe unaweza ukaweka zaidi. Mimi niliweka vitunguu viwili vikubwa, hoho moja ya saizi ya kati. Nakwambiaga sana, nawaambiaga sana huwa sipendelei sana hoho, ila huwa najitahidi isinipite kwa sababu ina harufu nzuri pia, na carrot imeweka ya kutosha. Kwa hapo utaanza kuchanganya, unaona, hakikisha unachanganya mpaka kila kitu, yani hivyo viungo vyote vinapatana kabisa na hivyo viazi, yani vinakuwa kitu kimoja.
Kwa nikaendelea hapo kuchanganya changanya taratibu. Hapo inakuwa hupati tabu kuchanganya kwa sababu vinakuwa tayari, yani vinakuwa vishalainika, kwa haupati tabu kwenye kuchanganya. Kuchanganya vizuri kama unavyoona mimi nimechanganya mchanganyiko wangu vizuri, na hapo ni unatoa harufu, vinanukia bala. Yani hapo sijaanza kupika, lakini hiyo harufu yake unaweza ukasema ngoja nile hivi hivi. Kwa hapo utaendelea kuchanganya. Ukimaliza tunaenda sasa kwenye step inayofuata. Pembeni weka, chukua ngano yako, ngano kiasi kama nilivyosema, kiasi cha ngano inatokana na viazi ambavyo ulivyo navyo. Kwa chukua ngano, weka rangi, mimi niliweka hiyo ni rangi ya njano, weka pamoja na chumvi. Zinachanganyaga hizo rangi zikiwa kama hazijatiwa maji, unaona hii ni orange, hii ni nyekundu, lakini ukitia maji zinabadilika yani kabisa. Kwa hiyo mimi hiyo rangi yangu ni ya njano. Sijajua kwa nini, sijajua hapo kitu gani, yani utaalamu gani unatumika hapo, lakini waga zinanichanganya kwa kweli. Weka maji kidogo kidogo, endelea kukoroga. Koroga kutumia kitu chochote kile, hata mwiko, kijiko, upawa, koroga. Mimi nilitumia kwa kijiko, nimekipata kwenye blender, vinakaza kwenye blender vile vya kuchujia juice, nimekorogea hiyo, lakini sio lazima, unaweza kukoroga na kitu chochote ambacho kitakupa wewe uhuru wa kukoroga vizuri. Kwa hiyo endelea kukoroga hapo mpaka mabonge mabonge yote yaishe. Yani koroga hiyo ngano mpaka iwe kitu kimoja. Unaona ile ngano, ile rangi ambayo nimeitia hapo ilikuwa ya orange, lakini nimetia maji imekuwa ya njano. Sijajua kuna utaalamu gani hapo. Okay. Kwa hiyo endelea kukoroga mpaka hizo ngano zote zipotee, yani yote uwe uji. Yani endelea kukoroga hapo bila kuchoka. Kama nilivyosema, unaweza kutumia kitu chochote ambacho kitakupa wewe uhuru wa kukoroga. Usikoroge mzito sana wala usikoroge mwepesi sana. Ehe. Kwa mimi hapa niliona mzito, nikatia maji, maji yasinitoke nini, maji nikatia kibao. Ona sasa ilivyokuwa, yani nikapitiliza, ikawa nyepesi sana. Kwa hiyo ikabidi nifanyaje, niongeze unga ili niweze kuweka sawa. Lakini wewe ukiwa unapika hakikisha maji unaweka kwenye kikombe kile cha robo robo kidogo, jamani, weka kidogo kidogo. Hakikisha maji unapima kwenye kikombe, kwa sababu inaweza katokea bahati mbaya kama hivyo, unaweka maji, yani unaweka maji mengi afu hauna tena ngano ya kuongezea, itakuwa inakupa shida. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unapima maji kidogo kidogo. Mimi nilipima maji kwenye likombe likubwa, basi nimeweka hapo, nikazidisha kwa hapa, nikaweka ngano ikakaa sawa, nikaendelea kukoroga kama mnavyoona, rangi yangu imekaa vizuri na mchanganyiko wangu umekaa vizuri, sio mwepesi sana, pia sio mzito sana. Sijui mnaona, lakini usio yani at least uwe mzito, lakini usio mwepesi sana. Kwa sababu ukiwa mwepesi sana ukitia hivyo viazi humo, si vitavurugika? Vitavurugika, pia hautopata ile ladha ya kachori. Yani na hako kagamba, yani itakuwa kama tu vile viazi umevitia tu kwenye rangi basi. Kwa hakikisha haui mwepesi sana, at least uwe mzito mzito kama hivyo mnavyoona huo wa kwangu. Endelea tena kuchanganya changanya vizuri, nikaendelea kuchanganya changanya vizuri ili tuendelee na step inayofuata. Tunaona uji wangu umekuwa smooth, hauna mabuja mabuja, hauna mabonge mabonge. Hakikisha haui na watoto watoto huo uji wako, kwa sababu ukiwa na mabonge mabonge ukiweka kachori yako inaweza ikavurugika, au unaweza wakati wa kula kachori unashangaa unatoka na unga, kwa sababu yale mabonge yanakuwaga ni unga, si mnaelewa? Yale mabonge mabonge yanakuwaga ni yakitengeneza kile kiduara, ndani kunakuwa na unga. Kwa hiyo kila bado utakutana na unga, hakikisha unaweka vizuri huo unga wako. Tunarudi na step inayofuata. Hakikisha unanawa mikono vizuri. Nawa mikono vizuri vizuri, then paka mafuta mikono yako. Tunaenda sasa kutengeneza duara. Kama hilo hapa, unachukua hivyo unatengeneza tonge kama hivyo, kama hivyo, ehe, kwa size ambayo unaitaka wewe. Sasa unaona kila tonge hapo, yani hivyo viungo vimeingia vizuri. Kwa kila tonge linapata kitunguu, linapata hoho, linapata karoti, yani viungo vyote. Kwa hiyo kachori ni inanukia hapo nyie. Okay. Kwa utarani leo utaendelea kufanya kama hivyo kwa vyote. Yaani utaendelea kuweka maduara yako hivyo. Ukishaweka hivyo unaweka pembeni. Hivyo hivyo unaweka pembeni au unaweka kwenye ule uji wa ngano ambao tumeutengeneza. Tengeneza shape nzuri ambayo wewe unaipenda na size ambayo wewe unaitaka. Ila katika hatua hii jamani, usisahau kunawa mikono Usije ukaharisha au ukapata matatizo ya tumbo. Nawa mikono, then ndio ufanye hiyo hatua. Sawa? Kwa hivyo endelea, kila mmoja endelea na hiyo kuzungurusha hivyo kipenzi changu, na kukumbusha tu usisahau kubonyeza hiyo alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Pia usisahau kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kunisupport na kunitia moyo zaidi. Ehe, hapo tunaendelea tena na ile step yetu sasa. Tunaendelea hapo, tunaweka kila duara, hakikisha linapata kitunguu, linapata hoho. Utajua sasa viazi vyako kiasi gani uweke kitunguu kiasi gani, na vitunguu vikate vidogo vidogo, yani usivikate round, usivikate duara. Hakikisha unakata vitunguu vidogo vidogo kama hivyo vya kwangu, sababu pale kitunguu lingekuwa likubwa linachomoza hivi kwenye kachori, kachori haina vurugika. Kwa hiyo hapa tunaenda hayo madonge nilikuwa nayatia humo kwenye ule uji wa ngano pamoja na rangi. Nimetia chumvi kiasi kwa sababu kwenye viazi vyangu kuna chumvi. Hakikisha chumvi unaweka kidogo kidogo. Ukifanya masiara unakula chakula chenye unakula hizo kachori zina chumvi bala. Kwa hiyo hakikisha huku unaweka kidogo chumvi kwenye viazi kidogo na kwenye mafuta kidogo. Kwa hiyo hapa jikoni nina mafuta yangu ambayo yamepata moto vizuri. Naenda sasa kuweka hizo kachori zangu. Unachukua huo uji unafunikia kama hivyo kwa juu, kama kachori hazijazama, hakikisha tu hauzigusi ukazivuruga. Hapo unachukua sasa moja moja unaanza kuweka jikoni. Naona mafuta yangu yalikuwa yamepata moto, kwa tunaenda kuweka jikoni moja moja, wala usiwe na haraka wala usizijaze jikoni. Taratibu tunafika. Kwa utafanya hivyo kwa kila moja. Utafanya hivyo kwa kila moja. Mimi huwaga napenda pia kachori yenye gamba, yaani gamba lake liwe kubwa, yaani nene nene kidogo ndio huwa napenda. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimeweka hivyo. Kwa kama haupendi kachori yenye gamba nene, unaweza ukapunguza kiasi hapo. Unaweza ukatia maji kidogo katika huo unga, katika hiyo naniliu iwe nyepesi katika hiyo ngano. Lakini hakikisha haiwi nyepesi sana. Mimi nilikuwa napenda kachori yenye gamba nene. Kwa hiyo nikaweka hivyo, naweka moto wa kawaida ili ziive mpaka ndani. Ukiweka moto mkali zitaungua. Kumbuka hiyo ni ngano, na ngano pia inahitaji kuiva, na hiyo ngano yangu mimi ni nzito, inahitaji kuiva. Kwa hiyo endelea kuweka madonge yako kwenye huo uji, kwenye huo mchanganyiko wa uji, weka madonge yako taratibu. Yafunike na hiyo ngano vizuri kabisa, huku kachori zetu nyingine zinaendelea kuiva. Ziache ziive kwa moto wa kawaida ili zifanyaje, ngano hiyo iive, usije ukawa unakula ngano haijaiva. Unaona? Zinapendeza, zinavutia. Kwa hapo tunaacha tena zichemke mpaka ifikie ile stage ambayo tunaenda kugeuza sasa. Unaona mimi hazichemki sana, kwa maana moto wangu ulikuwa tu ni wa kawaida. Hazichemki sana, maana ukiweka moto mkali kama nilivyosema zitaungua hizo kachori. Kwa hapo tunaenda kugeuza sasa. Unaona? Unageuza yenyewe tu inabanduka. Kwa sababu gani? Haijashika chini kwa sababu imeshawiva. Hiyo ngano ishawiva. Naenda kugeuza upande wa pili upate kuiva vizuri. Yaani upate kuiva vizuri na hiyo ngano iive vizuri, zimeshikana lakini sio shida. Hakikisha tu zinaiva kote mpaka katikati hapo panaiva. Ehe. Kama hivyo mimi unavyoona mimi nimeweka chache, sijataka kuweka nyingi. Zinaweza zikavurugika hapo jikoni au zinaweza zikakuchanganya yani. Weka tu chache chache, mdogo mdogo tunafika. Ehe, sinaona kachori zangu nzuri zimekuwa kubwa, tamu, zinavutia. Ehe, na zinanukia hapo bara. Kwa hapo kaendelea hapo kuzisubiria ziive na hizo ili niweke nyingine. Taratibu wapenzi wangu, tunafika, si ndio? Ehe, usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel yangu. Nawapenda sana sana sana, asanteni pia kwa kunisupport. Nashukuru, namshukuru Mungu, nashukuru pia na nyinyi pia vipenzi vyangu mnanisupport sana. Aya. Kwa tunaendelea kuangalia hizo kachori zetu hapo ziive. Ehe, hapa si tunakumbuka ndo tumezigeuza sasa ziive vizuri kote kote, yani ziive vizuri chini na juu. Usiwe na haraka kwa sababu ukiwa na haraka utatoa kachori mbichi. Mimi niliona kama hiyo nyingine inachelewana kuiva, zimeshikana, kwa hiyo nikaendelea Nikawa nazitenganisha. Lakini nikiona zinaiva vizuri achana nazo kwa sababu haisumbui. Ehe, kwa hapo kachori zangu mimi zote ni tayari, yani zinaiva, yani tayari zimeiva. Hapo unachukua tu kidude chako cha kuchujia mafuta unaweka tayari kwa kuliwa. So na bonge la kachori. Familia yangu ilienjoy na hizo kachori na walipenda kwa kweli. Kwa jaribu kupika na wewe hautojutia, wala hazihitaji gharama nyingi, yani hazihitaji gharama nyingi. Kwa mimi hapa nimenunua viazi vya shilingi 1000, yani huku mimi ninapokaa na Dar es Salaam, nimenunua viazi vya 1000, nimenunua hiyo ngano robo kilo, nimenunua rangi shilingi 500 rangi kwenye vile vipakti, nimenunua mafuta. Yani haina gharama, au umalize hata 5000 jamani. Watoto wasiwe wanakula ugali tu kwa kila siku, familia zisiwe zinakula tu ugali. Tujitahidi jamani, tunabadilisha badilisha vyakula. Vyakula, yani vyakula vipo vingi na gharama nafuu, na nitakuwa nawaahidi nitakuwa nawaletea hapa kila recipe ambayo naiona hii hapa nataka niwapelekee wapenzi wangu, nitakuwa nawaletea mjifunze, na pia hazina gharama nyingi. Hasa kama wewe unakaa kwa Dar es Salaam, yani havina gharama kabisa hivyo vitu. Sijajua sasa kwa mikoa mingine au kwa nchi nyingine. Ila mimi sijamaliza hata 5000 katika maandalizi ya hivyo vitu, na nimetoa kachori nyingi, watoto wangu wamekula, tumefurahi, tumeenjoy na familia yangu kwa kweli. Ugali unachosha. Na gharama za ugali ndio gharama hizo hizo za hivyo vitu vingine. Nitawaletea kila kitu, nitawaletea kila bites hapa, mtajifunza na mtaenjoy. Kwa hapo tukaendelea tena kuweka awamu nyingine ya kachori, mafuta vile vile yakiwa yashapata moto, tunaenda kuweka awamu nyingine ya kachori taratibu, usizijaze. Weka kachori ambazo wewe utakuwa na uhuru wa kugeuza, hazitakusumbua kwenye kugeuza. Ehe, kama hivyo mnavyoona, nikaendelea kuweka hapo. Ni kama vitu ufanye kule mara ya kwanza, lakini nawakumbusha tu watoto wasio wanakula tu ugali kila siku, wakikutana na vyakula vipya kwa majirani au huko wanapopita wanapocheza, watoto wanakuwa wanachanganyikiwa, wanatamani kwa sababu hamwapikii majumbani. Tunabidi tuwapikie watoto vizuri nyumbani ili watoto wakikutana na chakula kizuri sehemu wasio wanapaparika. Si mnanielewa? Ehe. Na pia vyakula vyenye havihitaji gharama nyingi ili kuvipika. Sijui unanielewa? Na ukila ni unashiba, yani easy. Kwa hiyo hapo nikaendelea hapo, kachori zangu nimezigeuza geuza kama vile nilivyofanya kwenye ile awamu ya kwanza. Na natumai mmejifunza na mmeelewa na mmeenjoy pia darasa langu. Asanteni pia kwa kunisupport wapenzi wangu, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment na kushare pia wapenzi wangu. Tukutane wakati mwingine. Naomba uniambie kwenye comment ni kitu gani nipike tena, yani nipike kitu gani nikiandaa darasa jingine la mapishi, nipike kitu gani? Naomba mniambie kwenye comment wapenzi wangu. Kwa nini hamniambii? Nataka nione, yani mniambie tu nataka upike kitu fulani, afu keki, yani kila kitu mniambie. Nataka upike kitu fulani Daruki, nitapika na nitaposti na nitakutag. Asante, bye bye.